Lawama kubwa, fujo nyingi zimeelekea sana kwa Mangungu, na mtu anaweza akajiuliza, kwa mtu mwingine labda asiyeelewa, labda mgeni leo ndo kwa mara ya kwanza, labda ndo anaona labda kwenye media Dr. Mo anamwona Mnandi Mangungu anashindwa kujua kwa nini tunazungumza sana Mangungu. Kuna pointi za muhimu sana lazima nyinyi waandishi wa habari mzijue na muwalishe wale mnaenda kuwalisha, yani mnaowapa material wale wanaoenda kula, wateja wenu tuseme, wajue kwa nini tunasema Mangungu atoke ndani ya klabu ya Simba. Kuna vitu ambavyo sisi wanachama na mashabiki wa Simba Mangungu kashindwa kuvifanikisha mpaka dakika hii. Kwenye nembo ya Simba kuna kitu kinaitwa Simba nguvu moja, slogan yetu. Hii nguvu moja sasa hivi haipo. Kama nguvu moja haipo, nani wa kuirudisha nguvu moja? Ni mwenyekiti wetu. Unaelewa? Huyu mwenyekiti kuna mfumo sasa hivi, mfumo wetu tunaenda nao wa transformation ambao tuna asilimia 49 na asilimia 51, ambao Simba Sports Club tuna asilimia 51, ambao mwekezaji wetu ana asilimia 49. Kwa hiyo sisi wenye asilimia 51 ndo tuko wengi zaidi ya mwekezaji wetu. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu wote hatuwezi kuingia kwenye kikao cha bodi kujadili na Bwana Mo kwenye michakato yote, ndio maana tukamteua mtu ambaye ni mwenyekiti wetu. Unaelewa? Ambaye ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo mwenyekiti wetu ndo anatakiwa atengeneze huu umoja. Sasa hivi umoja haupo, ndio maana unakuta leo tunafanya sisi press ya kumsema kwamba Mangungu hatumtaki, wengine wanazungumza hivi, wengine wanazungumza hivi, wengine tumetawanyika, hakuna tawi lililokuwa hai lolote lile. Kwa hii ni sehemu moja hapo ya kuona kwamba Mangungu kaisha feli. Unaelewa? Engo nyingine aliyofeli, yeye ndo mwenyekiti wetu sisi. Watu wanauliza kwa nini mnamwambia Mangungu, kwa nini hamumsemi Mo? Unamsemaje mwekezaji? Tunamsema Mangungu kwa sababu amefeli. Mo ametoka juzi. Wao ndo wanakaa kwenye vigenge vyao. Wanakaa Gwambina huko kwenye vigenge, anawaita watu wachache, anawaambia kwamba oh, Mo atoi hela, Mo atoi hela, Mo afanyi hiki. Mo katoka. Kasema mimi natoa hela. Haya, mbona hawamjibu? Watujibu sasa sisi ambao sisi tulikuwa tunasema kwamba nyinyi mnasema Mo atoi hela, lakini sisi tunajua Mo anatoa hela na Mo kaja kututhibitishia mimi natoa hela usajili. Kwa hiyo waje wamjibu kwamba wewe bwana ni muongo, wewe hela ulikuwa utoi. Unaelewa? Lakini unaona kwamba ni vitu ambavyo wanavyovifanya wao ni vitu ambavyo kama vile wanavyofanya kwamba Mo labda agafilike, yani achukie, aiache timu ili huyo mtu wao unaomtaka aje aichukue Simba Sports Club. Lakini nayo sio dhambi. Tokeni kwa mashabiki, wewe kama mwenyekiti, tokeni kwa mashabiki na wanachama wenu mwambie kwamba kuna tatizo la mwekezaji liko 1, 2, 3, 4, 5. Unaelewa? Hiki kitu anakifanya mwekezaji sio kizuri, hakina afya kwenye timu yetu. Kwa hiyo sisi mashabiki na wanachama tutakaa tutachambua kwamba Mo hatufai, basi mtuletee huyo mnayemtaka nyinyi, au ni nani mwingine mbadala atakuja tumteue, lakini sio wao watuteulie. Mangungu hayupo pale kwa ajili sisi ya kututeulia mwekezaji. Mangungu yuko pale kwa ajili ya kuiongoza Simba. Yaani yeye na mwekezaji washirikiane kuifanya Simba iwe nguvu moja kweli. Lakini Mangungu kuingia kwake pale ndo ameifanya Simba imekuwa mbovu zaidi. Kwa sababu mpaka dakika hii tunavyoongea tunajua, sio kwamba hatujui. Yeye na mwekezaji hawaelewani. Wanakaa watoto wa mjini tunasema wanaongea Kichina. Yaani hawana kauli moja iliyokuwa thabiti. Na ndio maana mpaka sasa hivi mwekezaji alichoamua yeye na kocha ndo wameshikana ndo wanafanya usajili. Unaelewa? Kwa sababu Mangungu haeleweki, sio mtu wa kumtegemea, sio mtu wa misimamo. Ni mtu ambaye anatuhujumu kila kukicha na hajaanza leo. Mimi vita ya kumkataa Mangungu ya muda mrefu sana nilishasemaga. Kwa hiyo hujuma zake anaziendeleza. Unaelewa? Sasa hivi sasa unajua ugonjwa unaweza ukaanza sehemu kidogo ukawa kubwa. Ugonjwa sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Unaelewa? Mpaka viongozi wengine wa bodi wameshaingia kwenye huo ugonjwa. Kwa hiyo unaikuta tunasajili lakini hatuna amani. Tunasajili wachezaji wazuri lakini hatuna amani ya kwenda kupata ushindi kwenye pichi. Na hatuwezi kwenda kupata ushindi uliokuwa thabiti kwenye pichi kwa viongozi hawa. Lakini kama hawa viongozi wana step down, wanaondoka, wanakuja viongozi wengine waliokuwa thabiti, kiukweli Simba inaenda kuimarika. Hata msimu huu 24 25 hatukuwa na timu mbaya, lakini kwa sababu ya ubovu wa uongozi wetu tumejifanya mpaka hapa tunakofika sasa hivi. Haya, kiongozi njoo toa tathmini. Wanachama wako wanalalamika, timu yao umeipeleka mlamba, njoo toa tathmini, kwa nini tumefika hapa? Unaanza kujibu watu jeuri. Oh, mimi sio pimbi kama wewe. Oh, sio. Yaani kiufupi hayupo kwenye ule mstari wa uongozi kama kiongozi. Yeye ni kiongozi, unaweza kusema ni kiongozi muuni. Unajua watoto wa Temeke, mimi nimeishi Temeke. Unaelewa? Watoto wa Temeke wengi ukifuatilia kuna usela mwingi sana Temeke. Kwa hiyo labda yeye bado ana ule usela, mtu mzima msela labda tuseme hivyo. Kwa hiyo hatufai kuwa kwenye uongozi, atoke akae pembeni. Simba ina watu wengi sana wazuri wa kuiongoza Simba. Simba ina watu ambao wenye weledi zaidi. Umeshashindwa, watu tunaona kabisa strategy za kuonekana wewe umeshindwa kuiongoza Simba inaonekana. Umekaa miaka 5 umefanya nini? Hakuna kitu. Moja ya kauli zako unasema kwamba wewe utamfunga Yanga, unaelewa? Utamfunga Yanga kila utapokutana naye, lakini Yanga ndo kakufunga wewe kila ulipokutana na Yanga. Sasa wewe unamwambia nini shabiki wa Simba leo au mwanachama wa Simba?
Lakini watu wanataka hizi shutuma ambazo wewe tunakupa kama sio za kweli, toka hadharani zikane. Nani alishawahi kumwona Mangungu ametoka hadharani amekana hizi shutuma zote tunazomwambia? Ina maana hivi vitu ni vya ukweli, na kama vina ukweli kaa pembeni kuficha aibu yako. Leo hii unaenda kugombea ubunge sijui wapi huko Kilwa, huko vijijini sijui wapi huko. Unaelewa? Huku una madudu kibao, unategemea wewe ubunge watakupa, mbunge watampa nani? Eh? Yaani mimi ndawashangaa wananchi ambao wataenda kwenye sanduku la kula unaenda kumpigia kula Mangungu. Unampigia kula Mangungu akuletee kitu gani? Kama klabu tu taasisi ndogo hii hapa hii, eh? Ina watu zaidi ya milioni 1 tu umeshindwa kuiongoza. Je, wananchi ambao zaidi ya milioni 3 utaenda kuwaongoza nini? Eh? Una kauli gani waweza kukaa bungeni na kuwatetea wananchi? Kama Simba Sports Club hii hapa, wananchi wako hawa Simba Sports Club wanachama wako wanalalamika, hauna fact yoyote ya kuongea kwa wanachama wako. Utaenda bungeni utaenda kuongea nini? Eh? Utaenda kuongea nini bungeni kama sio kwenda kudhalilisha wananchi wako waliokupigia kula? Kwa hiyo sisi wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba tunazungumza, hatutaki kwamba kumfanya mzee wetu akose amani, lakini sisi tunataka furaha kwenye Simba yetu. Na kama tunataka furaha, wewe ni kiongozi wetu tuliokuweka hapo, na ndio maana tunakutaja wewe, sio kwamba jina lako zuri sana, jina lako mbaya. Sisi kwetu huko Mangungu ujue ni kitoweo cha mboga, eh? Kwenye kabila letu Mangungu ni kitoweo cha mboga. Unaona? Sasa mimi sitaki kuita hicho kitoweo cha mboga cha aina gani, unaelewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba jina lake sio zuri sana. Sisi tunataka atuachie Simba akae pembeni. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Nkwabi, alivyoona aelewe alikaa pembeni. Wewe unashindwaje kutoka kwenye Simba? Unaelewa, unashindwaje kutoka? Kuna vitu vingi sana vinaendelea ndani ya Simba ambaye yeye kama mwenyekiti ndo anatakiwa atoke aje atugee sisi information kuna nini kinaendelea, lakini ananyamaza kimya. Sisi tunachozungumza kama sisi wana Simba, wanachama na mashabiki, tunachokiongea cha uongo, tajiri Mo ametoka ameongea. Nyinyi mlimsikia Mo ameongea kwamba pesa anatoa na kataja idadi ya pesa anayowekeza ndani ya Simba na anaendelea kutoa. Mbona nyinyi hamtoki amkanushi? Eh? Murtaza Mangungu na jopo lake mbona hawajatoka hawajakanusha? Kipindi cha nyuma Mo alishawahi kuzungumza kwamba yeye klabu ya Simba ameshauziwa. Tulikuwa tunapata shida sana tukikutana na watu wa media wakiwa wanafanya mahojiano na sisi. Tutawajibu nini? Lakini mimi itabidi nimjibu kwa uelewa wangu na ujua tu mfupi kwamba haijawezekana kwa sababu viongozi wetu wa Simba hawajatuambia kama Mo amemuuzia timu. Unaelewa? Sasa Mangungu yeye ndo akulisemea hili kwa sababu ndo tumemweka pale, yeye ndo mwenye asilimia 51, yeye ndo anaitetea logo ya Simba. Hatetei vyakula anavyokula na GSM, anatetea logo ya Simba. Sawa, yeye ndo atoke hadharani aseme bwana Mohamed kazungumza hiki, labda kakengeuka, ile mikataba tuliyokubaliana hajauziwa Simba. Unaelewa? Lakini kuna kiongozi yote aliyosema?
Hakuna.
Eh? Unaanzaje kumpinga Mo leo atoe hela na kati alishasema Simba amemuuzia? Na kama wamemuuzia Simba na wanaona aibu kusema, watoke waseme. Unaelewa? Na mimi niseme kitu kimoja. Hivi vitu vinavyoendelea vina athari kubwa sana kwenye taasisi yetu ya mpira na hata kwenye timu yetu ya Simba. Vina athari kubwa sana. Lakini watu, mimi nizungumze na mawaziri, watu waliokuwa serikalini, wanaona ni vitu vya juu juu vya kawaida sana. Ni vitu ambavyo vina effect kubwa sana. Mimi leo ninapoipenda Simba, huwezi ukaniambia Oktoba niende nikae foleni mimi nikapige kula. Na kama Simba yangu inaenda mlamba, lakini Simba yangu ikienda sawa, mimi naenda kukaa napiga kwenye sanduku la kula naweka tiki pale. Au sio? Nasema viongozi wa serikali, huyu mtu kama wamemweka wao, wamemweka nani, wamtoe, hatumtaki. Unaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote, sisi mashabiki na wanachama wa Simba hatuko hapa kwa ajili ya utamu wa jina la Mangungu, tuko hapa kwa ajili ya Simba yetu. Sawa, tunaitetea Simba yetu ya leo na kesho. Hatutaki na sisi tuonekane wale ambao tunatetea matumbo yetu. Mimi tumbo langu hili kubwa ili msione kwa sababu labda sijui kuna kiongozi anatiatia pesa. Hizi ni faida zangu mimi za utafutaji na najitafuta na jezi ya Simba nanunua na uwanjani naenda na kila kitu nakifanya juu ya Simba, lakini Simba hainifaidishi mimi, mimi naifaidisha Simba. Mimi ni mapenzi yangu tu binafsi, na wapo watu wanaipenda Simba, yuko tayari hata kulipa mshahara wa mchezaji wa mwisho wa mwezi. Nasikia Mangungu anakataa. Kuna watu wanataka kutoa bonus kwa wachezaji tu, bonus ya mchezaji kafurahishwa, kacheza vizuri, unaelewa?
Yeye anakataa. Yeye anakataa.
Mwenyekiti, na milioni 1 nataka nimpe mchezaji. Hapana, usifanye hivi. We nani Mangungu? Eh? We nani Mangungu kwenye nchi hii? Yaani we kupewa Simba ndo unajifanya kila kitu umemaliza kweli? Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu waandishi wa habari, miangu hayo. Nashukuru kwa leo, lakini ajue Murtaza Mangungu, sisi hii shughuli inaenda. Msituone hapa tuko hata 20 hatufiki. Kamati jopo kubwa sana liko nyuma. Kwanza cha kwanza ajiulize, hizi media zote zinawezaje kukava story kama hii? Kwa hiyo ajitambue, kuna jopo kubwa sana na kuna vitu vingi vinaendelea. Asanteni.
Kwani waandishi tunamaliza na huyu alafu tunafuata.